Bila kupoteza muda ni muombe Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani Injinia Masauni, mgeni wetu rasmi, aje kusema na sisi. Karibu sana.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mheshimiwa Sheikh Dr. Abubakar bin Ali bin Zubair, mufti wetu mkuu wa Tanzania, Sheikh Isa Osman Isa, mwenyekiti wa Mwenye Baraka Islamic Foundation, ambaye pia imamu wa msikiti Al-Maamur na mjumbe wa Baraza la Ulama, ambaye ni mwenyeji wa shughuli yetu ya leo, Mheshimiwa Ali Muhidin Mkogero, mjumbe wa Baraza la Ulama, Sheikh Walid Alhadi Umar, Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, mashekhe wote ambao mmehudhuria katika shughuli yetu hii ya leo, wageni waalikwa, mabibi mabwana, ninapozungumza maendeleo ya nchi na mchango katika maendeleo ya nchi, ninazungumza nyanja mbalimbali. Ziko nyanja za kijamii, ziko nyanja za kisiasa, ziko nyanja za kiuchumi. Kwa mfano, leo ikiwa kuna daktari wa Kiislamu ambaye anatibu wananchi wenzake, Watanzania wenzake wagonjwa, ana fani hiyo na ubobezi katika fani hiyo ya kutibu, manake anatoa mchango kwa jamii yake na nchi yake kwa jumla yake. Ni sahihi jamani? Ikiwa kuna mwalimu, ikiwa kuna tuna uchaguzi sasa hivi wa serikali za mitaa, ikiwa kuna viongozi wa serikali za mitaa, ikiwa kuna mainjinia na kadhalika, watunga sera. Na ili wapate watu hao, kama alivyozungumza Mufti sahihi kabisa kwamba mashehe tuna jukumu la kuendeleza elimu hii, tuna jukumu la kuendeleza elimu hii kwa vizazi vinavyokuja. Kwa hiyo kuendeleza vizazi kwa nyanja mbalimbali za elimu, elimu ya dini, elimu ya dunia na elimu nyinginezo, ndiko huko kuna kuweza kupata mashehe kama mliokuwepo hapa kwa ajili ya kuendeleza jamii inayokuja na kujenga uzalendo. Hali kadhalika wasomi wa fani zingine za kidunia. Sasa wasomi hawa wanaandaliwa kuanzia ngazi za chini, lakini leo nadhani kwa takwimu nilizokuwa nazo mimi, ingawa si sahihi, sijui kama ni sahihi au vipi, zinaonesha kwamba watu wengi wenye fani, au niseme kwamba jamii ya Waislamu katika kushiriki katika mchango kwenye fani za elimu mbalimbali za kidunia si mkubwa sana kama ambavyo ungestahili uwe. Sijui nimeeleweka? Nimeeleweka? Kwa mfano leo unaweza kukuta shule ambayo pengine ni ya Kiislamu ukakuta ufaulu huko mzuri sana. Sasa utegemee vile vile kutokupata huko ndio kwenye msingi, si ndio? Kwa usitarajie kwamba utapata madaktari wengi, utapata mainjinia wengi, utapata walimu wengi, kwa sababu tayari huku chini tumepunguza idadi. Ndio hoja yangu napata kuijenga hapo. Kwa nadhani sijui kama tungefanyaje, lakini nimeona kwamba nadhani hii Inahitajika kuongezewa nguvu. Tungeweza kuongeza nguvu katika eneo hili ili mchango, kwa sababu Tanzania hii ni ya Watanzania wote, wenye imani tofauti, wenye rangi tofauti, wenye dini tofauti, wenye makabila tofauti, wanaotokea sehemu tofauti, na kila mmoja mchango wake ni muhimu na unahitajika. Kwa hiyo niliona nilisisitize hilo. Nimepata tabu sana kujenga hoja yangu kwa sababu nataka nisitafsirike vibaya. Ndio maana mimi nachagua chagua maneno hivi. Lakini hasa ninapokuwa mbele ya Sheikh Mkuu inabidi na adabu na heshima. Asije mufti akanielewa vinginevyo. Lakini nadhani nimeeleweka, ujumbe wangu nataka kufikisha, nadhani umeeleweka. Nimeeleweka eh? Na sio mbaya, haujakera. Basi nashukuru sana, nashukuru sana. Nashukuru sana. Niendelee kuzungumzia kuhusiana na wanazuoni wa Kiislamu wana jukumu kubwa sana la kuongoza jamii kwa hekima na busara katika kuelewa maana ya uzalendo wa kweli. Mafunzo yaliyomo kwenye kitabu hiki yanalenga kumfanya kila Muislamu aelewe kuwa kupenda nchi yake ni sehemu ya dini na si swala la kisiasa. Ndugu zangu wanazuoni, mnapaswa kuendelea kuelimisha umma wetu kuhusu umuhimu wa uzalendo na jinsi gani mafundisho haya yanavyoweza kusaidia katika kujenga taifa lenye mshikamano na maendeleo endelevu. Tunafahamu kuwa Waislamu katika historia walikuwa mstari wa mbele katika kulinda amani na umoja wa nchi zao. Mfano mitume wote wakiwemo Nabii Nuhu alayhi salam, Nabii Ibrahim alayhi salam, inaonyesha jinsi walivyokuwa wazalendo wa kweli kwa kupigania watu wao na kuwaombea amani na ustawi wa nchi yao. Ndugu wanazuoni, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatambua na kuthamini juhudi za wanazuoni wetu katika kuandaa kitabu hiki na kuendeleza mijadala yenye manufaa kuhusu uzalendo na maadili katika Uislamu. Tumeona umuhimu wa kitabu hiki kwa sababu kinaendana na juhudi za serikali katika kuimarisha mshikamano wa kitaifa na kukuza maadili mema miongoni mwa raia. Napenda kusisitiza kuwa serikali inatoa wito kwa taasisi zote za dini ikiwemo misikiti, madrasa na taasisi za Kiislamu kutumia kitabu hiki kama nyenzo muhimu katika elimu ya uraia na kuhamasisha uzalendo wa kweli. Serikali iko tayari kushirikiana na viongozi wa dini katika kueneza elimu kuhusu umuhimu wa kuwa raia wema na wazalendo wa kweli kwa manufaa ya taifa letu. Na hapa pia niseme kidogo kwamba suala la maadili haliwezi kutenganishwa na uhalifu. Na hili jingine nimesikia tu, hii sina uhakika nalo hili, sina takwimu yoyote ya kuthibitisha hili. Inawezekana ikawa maneno mitaani. Wanasema baadhi ya watu, kuna baadhi ya baa ikifika mwezi wa Ramadhani zinapungua wateja. Sijui kama ni kweli. Ni kweli. Nilikuwa nasikia tu huyu shekhe marehemu Shekhe Mwenye Baraka ni nani? Nilikuwa nilisikia juu juu ile jina. Sasa hivi karibuni nilipata bahati ya kwenda kutembelea visiwa vya Ngazija, nikapeleka kwenye kuzuru kaburi lake pamoja na makaburi ya wanazuoni wengine kama kaburi la Al-Habib Sheikh Omar bin Sumait. Nikawa nimepata hamu na shauku kubwa ya kufahamu hawa watu ni watu gani hawa ambao watu wanatoka dunia sehemu mbalimbali kwenda kuzuru makaburi yao, wamefanya nini? Nikadokolewa dokolewa kidogo historia ya Sheikh Mwenye Baraka. Kwa kweli amefanya makubwa sana, na sijashangaa leo kuona kwamba kuna taasisi ina mwenzi, na kwa kweli nafanya jambo jema sana kuenzi watu waliofanya, walitoa michango mikubwa sana katika maendeleo ya jamii yetu kwa ujumla wake. Nawashukuru wanazuoni wote waliochangia katika uandishi na ukaguzi wa kitabu hiki. Naamini kitabu hiki kitakuwa ni hazina ya maarifa na mwongozo wa vizazi vya sasa Vijavyo. Na mimi niungane na Mufti ambaye alizungumzia juu ya uzalendo wa kusoma. Kwa kweli ni sahihi kabisa, utamaduni wa kusoma hatuna. Nilimuuliza hapa Sheikh Isa, kitabu chako kiko kwenye mtandao? Akaniambia ndio wanaanza hivi maandalizi, na hii mambo ya mitandao ndio yamezidi kupunguza ile ari ya watu kusoma vitabu. Kwa hiyo na hakika kama mtakamilisha mchakato wa kuingiza kwenye mtandao, vile vile kitasaidia kwa wale wavivu wa vitabu ambao wanapenda kuperuzi kwenye simu waweze kukipata huko. Ndugu wanazuoni, natambua kuwa zoezi la kampeni, nimalizie maanake bahati mbaya mmemwalika hapa mwanasiasa, na kwa hiyo mimi nisiache kudokoa dokoa kidogo ya kisiasa. Tuna uchaguzi wa serikali za mtaa unaanza, hivyo niwaombe Watanzania wenzangu kushiriki kikamilifu. Tarehe 27 inshallah Mwenyezi Mungu akitufikisha, tujitokeze kwa wingi kupiga kura ili kupata viongozi wa serikali za mitaa watakaosaidia maendeleo ya nchi yetu. Mwisho kabisa, napenda kusisitiza umuhimu wa kuendelea kuombea amani na ustawi wa nchi yetu kama alivyofanya Nabii Ibrahimu alayhi salam aliposema, wa idh qala Ibrahim rabbi ij'al hadha baladan amin warzuqhu Allahu min thamarat man amana minhum billahi wal yawmil akhir. Kwenye Suratul Al-Baqara aya 126 ambayo anasema, Mwenyezi Mungu wangu, fanya mji huu uwe na amani na waruzuku watu wake kwa matunda wale wanaomwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho. Dua hii tunapaswa kuzingatia amani na ustawi wa nchi yetu, na hilo linaanza kwa kila mmoja wetu kwa kuwa mzalendo wa kweli. Hivyo basi nawasihi sana kuanza kumwombea Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi kubwa ambayo anaendelea kuifanya kuwaletea maendeleo wa Tanzania. Lakini nimalizie kwa kusisitiza juu ya umuhimu wa kutoa maamuzi sahihi kwenye uchaguzi unaokuja. Na mimi wakati mwingine vitu kwenye maeneo mawili uzalendo huwa unanishinda. Kwenye maeneo yale yanayohusiana na timu yangu ya mpira, Ubaya Ubwela, hapo uzalendo unanishinda. Lakini kwenye eneo la CCM na mwenyewe uzalendo unanishinda. Kwa hiyo naomba hapa mnisamehe tu kwa kushinda uzalendo, lakini una sababu zake. Una sababu zake. Sababu ni kwanza, maudhui ya kilichotukutanisha hapa inasisitiza juu ya umoja, mshikamano, uzalendo, udugu na mambo mengine yanahusu kuwa pamoja na kutokutengana kama taifa. Na sikioni kwa kweli chama kingine, niseme nisamehe leo, naomba radhi mara nyingi leo, lakini uzalendo unaponishinda mimi huwa sikioni chama kingine ambacho kinaweza kutuunganisha kama Watanzania tukawa kitu kimoja. Na huo ndio msingi wa kila kitu, msingi wa hata hapa kukutana kwetu leo. Tumeweza kuja hapa kutimiza matakwa ya katiba ambayo yanatoa uhuru kwa watu kuabudu wanachokitaka. Na sisi tumekuja hapa tukiwa salama, kila mtu ametoka nyumbani kwa salama bila bughudha, amekuja hapa. Na haya mambo hayakuja tu hivyo hivyo. Ziko nchi huwezi kufanya kama hivi, kwa nchi ambayo ina mkanganyiko wa watu wenye imani mbalimbali, lakini wasema kinavyoelewa imeundwa. Kwa hiyo kwa hilo mimi basi nasema hata kama nimesisitiza tukachague, basi tuchague pale ambapo tunaona pametufikisha hapa tulipo.
Asante sana kwa kunisikiliza. Ninashukuruni sana na inshallah Mwenyezi Mungu atujalie sote tuwe na mapenzi ya kweli kwa nchi yetu na tuwe raia wema na tuwe mfano wa kuigwa katika jamii yetu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.